Yesu asifiwe. Haleluya. Wow, nakukaribisha sana sana darasani katika mfululizo wa somo tulilo nalo linalosema maombi yenye dai la utimilifu au ukamilifu wa kusudi la Mungu. Tunaongozwa na kile kitabu cha Yeremia 33, Yeremia 33 mstari wa 3. Biblia inasema, niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Na tumepiga hatua kubwa sana, ikiwa ni sehemu ya 6. Kwa hiyo utagundua tumepita katika maeneo tofauti tofauti na ni mambo mazuri kabisa tumejifunza. Mungu ametupa kujifunza. Kama hujaweza kupita katika sehemu zilizopita, pitia huko, pita humo, utaweza kuona na Mungu atakubariki kwa kuyafunua mambo yake mengi kwako, ili uweze kujua, upate elimu, upate maarifa. Mungu ni mwema sana, na leo Mungu amenipa niweze kukuletea jambo hili kwamba utimilifu wako katika kusudi la Mungu ni tishio kubwa sana sana kwa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Tusome ile Zaburi ya kwanza. Biblia inasema hivi: heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mstari wa 4 unasema hivi: sivyo walivyo wasio haki, hao ni kama makapi yapeperushwayo na upepo. Wasio haki ni akina nani? Biblia inasema hivi, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, haki ya Mungu kwako. Kutafuta ukamilifu wa kusudi la Mungu ni unatafuta haki ya Mungu kwenye nafasi ulio nayo, kwenye eneo ulio nalo, kimaombi na kadhalika. Kwa hiyo huo utimilifu ni hatari na ni jambo baya sana kwa shetani, kwa sababu kila jambo litendalo litafanikiwa. Kwa sababu inasema hivi, heri mtu yule. Manake neno heri ndani yake lina baraka, manake amebarikiwa mtu yule na atazidi kubarikiwa mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki. Shauri la wasio haki ni lipi? Ni shauri lenye uasi ndani, haliko na muunganiko na utimilifu wa kusudi la Mungu. Ndio inasema hivi, sivyo walivyo wasio haki. Inasemaje? Inasema hivi, wasio haki ni kama makapi yanayopeperushwa na upepo, kwamba anachokifanya hakitadumu. Ndio maana asemaje, kufanya jambo lote tunalolifanya nje ya mpangilio ulio nje ya kusudi la Mungu ni unafanya kazi bure, unafanya kazi ya kuchosha ambayo haikuzalii matunda, haimzalii Mungu matunda. Na shetani angetaka tufanye vitu ambavyo havitamzalia Mungu matunda, au tufanye vitu ambavyo yeye ataweza kupenya humo na kufanya vitu vyake shetani, lakini asiwepo Mungu. Maana akiwepo Mungu hawezi kugusa inzi mwingine yeyote, maana Mungu yeye ni moto lao, hakiwezi kugusa kitu chochote ambacho hakina muunganiko na yeye, kama sivyo kitaona cha moto. Ndio maana shetani anaja, ndio maana Biblia inasema hivi Tuwe moto, tusiwe vuguvugu. Tukiwa vuguvugu tunatapikwa. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuonyesha mambo mengi sana, na ukitaka kujua juu ya hii hatari iliyoko hapa, tizama hii sura ya pili ya Zaburi, ukianza mstari wa kwanza na wa pili, Biblia inasemaje? Mbona mataifa wanafanya ghasia na makabila wanatafakari ubatili? Na mataifa wanatafakari ubatili, wafalme wa dunia wanajipanga na wakuu wanafanya shauri pamoja juu ya Bwana na juu ya Masihi wake. Masihi wake ni nani? Ni mpakwa mafuta. Masihi ni mpakwa mafuta, mpakwa mafuta wa Mungu, manake mtumishi wa Mungu. Wanafanya kwa nini? Ukiwa unasimamia kusudi la Mungu, mapenzi ya Mungu, wewe ndo mtumishi wa Mungu katika nafasi uliyo nayo katika eneo lote. Ni mpakwa mafuta. Juu yako uko upako, uko upako, yako mafuta ya Mungu, yako mafuta ya Roho Mtakatifu ndani yako, yanakufundisha juu ya jinsi ikupasavyo. Ni Mungu mwenyewe ndani yako. Kwa hiyo hapa anasema hivi, wanafanya shauri pamoja juu ya Bwana na juu ya Masihi wake. Kwa nini? Kwa lile wanafanya shauri ili kupinga shauri la Mungu na kukupinga wewe usikae kwenye shauri la Mungu. Kwa hiyo unapingwa wewe, punda uliyebeba kusudi, usije ukafika. Maana ukifika umefikisha mzigo mahali husika na utimilifu unadhihirishwa. Oh. Kwa hiyo kitu gani kinatokea? Adui hapigani na wewe kwa sababu ya wewe, anapingana na utimilifu ambao uko nao. Lengo lake nini? Uasi, ili uwe asiye haki, uwe asiye haki, ili unachokifanya kiwe kama makapi, kisiwe na manufaa. Mungu asitukuke, wala wewe usipokee heshima yoyote katika hilo jambo. Ndio maana Biblia inasema hivi, msingi umekushawekwa tayari, atakayejenga manyasi huyo kazi itapimwa kwa moto, kwa moto. Kama kwa manyasi itateketea. Unaelewa nini maana yake? Sasa kufanya ukiwa duniani, usijaribu kufanya vitu kama unavyotaka. Aheri usifanye kitu, bali umtafute kwanza Mungu na ufalme wake na utaratibu wake, vipaumbele vyake. Ukishapata, kaa humo, tenda kazi humo. Pa kuanzia ni wapi? Ni kwenye maombi. Omba, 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 omba tena, omba tena na tena, omba tena, tena, omba tena, tena, omba tena, mpaka tena, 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 usiku na mchana. Kwa nini? Shetani anatafuta sana hilo kusudi ambalo unaendea ili likamilike. Anatafuta sana kwa, anajua ili usifike kule lazima kuvuruge hapa katikati. Kama hilo kusudi linapitia katika kazi yako, katika ndoa yako, kama hilo kusudi linapitia katika taifa lako, una hakika atakuvuruga kila sehemu. Ambapo natakiwa upate kibali, anakuvurugia kibali. Ambapo natakiwa ukutane na aina fulani ya watu na nini, anakugombanisha hapo. Kwa maombi haya yanadai ukamilifu, mazingira ya kutimilika kwa kusudi la Mungu ipate kutimia. Na shetani yuko hapo hapo, asingetaka aone. Kwa nini? Ni tishio. Ukamilifu wako ni tishio kwake, ni tishio kabisa kabisa.
Kabisa. Tuone jambo hili katika kile kitabu cha Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 33 na 34, 33 na 34. Biblia inasema hivi: msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Tumieni akili kama ipasavyo, wala msitende dhambi. Kwa nini Biblia inaonyesha kitu hiki? Adui akigundua ndani yako kuna ukamilifu, anaweza akatumia ili kuharibu ukamilifu ndani yako juu ya vile unavyovisikia. Anabomoa ule ukiri wako wa ukamilifu wa kusudi la Mungu kwa kubatilisha na kuondoa lile neno la Mungu lililopandwa ndani yako linalokupa kuwa na mtazamo, kuwa na nia aliyokuwa nayo Kristo ili ushinde. Anafanyaje? Msidanganyike, mazungumzo mabaya. Ndio maana katika Zaburi nasema heri mtu yule asiyekwenda. Ndio maana watu wengi sana katika ulimwengu wanazuiliwa sana wasije kawa wanasoma Biblia na kutafakari Biblia, kwa sababu ndani yake kuna neno la uzima linalowapa kujaza neno la Kristo ndani kwa wingi, kwa sababu hilo linawapa watu imani inayowapa ushindi. Kwa hiyo sasa kinatokea kitu gani? Adui, Biblia inasema imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Hiyo ni Warumi 10:17. Imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa hiyo kila kusikia kunatengeneza ukamilifu. Sasa inategemea huu ukamilifu unaelekea kutimiza kusudi la Mungu. Kama umesikia neno la Kristo, kama umesikia neno lililotoka kwa shetani au la dunia hii, linakutengenezea ukamilifu unaodai utimilize kusudi lililo katika lile neno. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ili shetani apangue ukamilifu uliobebwa na imani ulionayo ndani yako, anapangua imani ulionayo kwa kupangua ulichokisikia na kupanda usikie kingine. Ndio maana katika ulimwengu huu kuna saa unaweza ukajikuta uko kwenye gari au uko sehemu umepita tu, ghafla umesikia sauti yote huenda ya mziki fulani. Saa umekaa umetulia, ghafla unasikia sauti ya yale maneno ndani yako. Hadi unajiuliza, haya maneno nimeyasikia wapi? Na yale maneno sipokaa sawa, unaishangaa yanajirudia na kujirudia huko ndani. Asante Yesu, yawe ni maneno ya Yesu. Kama sivyo, kama hutafanya haraka kuyashughulikia, kuyafuta yatoke ndani yako, kuna kitu yanaharibu. Hiyo ni mbegu. Ndio maana ni muhimu sana kujiombea usikivu wako na kujaza neno la Mungu, kutafakari ili upokee uheri wa Mungu, ili uijue kweli na upokee nguvu iliyoko ndani ya ile kweli ya Mungu. Kitu gani kinatokea? Kwa sababu hila za adui zinapitia katika maeneo tofauti tofauti, kwa sababu tukiangalia pia katika ile Isaya 55 tutaweza kupata Upana wa jambo hapa, Isaya 55 kianzia mstari wa 8. Biblia inasema hivi: maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinyeshea ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula, ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu. Halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale nililolituma. Kwa hiyo Mungu analituma neno lake ndani yako kama wazo au kama neno ukisoma kwenye Biblia, lakini likiingia ndani yako analifanya linafanyika la kwako, ili litengeneze aina ya maisha anayotaka, litengeneze aina ya ukamilifu anaotaka, ili lizae kama anavyotaka. Sasa iko hivi, neno lolote au maneno yoyote yasiyotoka kwa Mungu, kama yanalenga kuvuruga ukamilifu wa kusudi la Mungu ndani yako, yanatangua imani uliyo nayo ndani. Kwa nini? Nayo yanadai ukamilifu, kwa sababu yale maneno ndani yake yana roho. Ni kama vile neno la Mungu ndani yake liko na roho ya Mungu. Kwa hiyo kama ni neno la shetani, nyuma yake lina roho ya shetani. Lengo lake ni kwa ajili ya kupinga ukamilifu wa kusudi la Mungu. Kama ni kwenye biashara, linalenga ukamilifu ambao unadaiwa kwenye biashara yako kikusudi. Una hakika ghafla, kama ulikuwa na hakika kuona inawezekana, hilo likija neno lisilotoka kwa Mungu linavuruga ile hakika yako, linaleta mashaka na hofu ili ushindwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Tutazame mfano katika kitabu cha Mwanzo. Mwanzo ile sura ya 3. Sura ya 3 mstari wa kwanza, tuanzie hapo. Tarudi na sura ya pili tuone kitu. Biblia inasema basi nyoka alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote wa mwituni aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke ati, hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani. Ni kama anaulizwa swali, msile matunda yote ya mti ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ule ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Mstari wa 7 anasema wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi, wakashona majani ya mtini wakajifanyia nguo. Ukisoma vizuri, baada ya kula ghafla wakajijua kama wako uchi. Kwa nini? Utukufu wa Mungu uliondoka. Ulivyoondoka utukufu wa Mungu, manake nguvu za Mungu zilizokuwa zinawafanya wamiliki na kutawala na kukaa katika nafasi walizopewa, Katika bustani ya Eden zikaondoka. Ghafla wakaanza kumhofia Mungu. Utagundua kama mkiendelea kusoma huku chini, alivyokuja Mungu kuwatembelea walijificha, walisema tuliogopa. Asema kwa nini? Asema kwa sababu tuko uchi. Akasema nani kawaambia? Kwa sababu alipofika asema mko wapi? Kwa nini? Lengo la shetani kudanganya kupitia maneno, kuwashawishi kwa maneno, ni ili kuwatoa katika ule ukamilifu wa kusudi la Mungu, katika nafasi aliyowapa Mungu. Kwa nini? Hiyo ilikuwa shetani anajaribu kupenyeza kitu cha kwake, hawezi. Ukamilifu wa Mungu ni kama vile gadi fulani, ngao fulani. Hata mishale ya adui ikija haikupati wewe, inakuja inagonga hapo, inadunda na kuanguka, inagonga hapo na kuanguka. Ni kama vile risasi inalengwa kwako, ikifika inafika hapo, kabla haijakufika inadondoka chini, inadondoka. Shetani inamsumbua sana hiyo sana, anatafuta sababu ya kuondoa huo utukufu, maana huu utukufu ndo ukamilifu na kupelekea kutimiliza kusudi la Mungu. Na huu utimilifu unavyoendelea kuomba, huu utimilifu unazidi maradufu, nguvu za Mungu zinazidi kwako maradufu, adui hataweza kukugusa. Lakini sasa kupitia maneno, sikia, huyu nyoka alisema ati hivyo alivyosema Mungu, msile matunda haya. Nini? Alikuwa anamtega mwanamke, na mwanamke naye akasema, akakubali, hakukataa, na akamwelekeza. Na ghafla shetani akapanda maneno akasema, sio hivyo. Kwa nini? Amepangua lile neno la Mungu, akapanda neno la kwake la uasi, linafanana na ukweli, lakini ndani yake lina uongo, lina hila, lina uasi, linalenga kukutoa kwenye mpangilio wa kusudi la Mungu. Ndio maana ukiwa mwangalifu sana utagundua alikuwa analenga juu ya imani walioipokea kwa kusikia kusema mti huu msiuguse. Shetani alivyokuja anawahimiza juu ya kuugusa. Alisema mtakufa, hapa alisema hamtakufa. Mauti iliyotokea hapa ni ya kuijua aibu, kuujua ubaya ambao kimsingi hatukutakiwa kujua. Itakiwa tujue mema peke yake. Kwa nini? Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Mungu hana mpango wa kutuonyesha mabaya. Uasi ndo unafungua mabaya, unafungua utupu, unafungua ukiwa, unafungua utumwa na kadhalika. Kitu gani kinatokea? Kwa sababu ukisoma katika ile sura ya pili mstari wa 16 na 17 ndo kulikuwa na agizo la juu ya kutokula matunda ya mti huu, lakini huku shetani anakuja na kuwahimiza juu ya, na kilichotokea ndicho kilichotokea. Ndio maana shetani anavyokuja kwako analenga, kama mtabaki kwenye nafasi, basi utukufu wa Mungu sio kwako, kwa sababu utukufu wa Mungu ukiwa pamoja na wewe kwenye biashara utakupa utulivu wa kutembea katika vipaumbele vya Mungu, kumtafakari Mungu na kumwona Mungu na si kuona vitu vinavyosababisha uasi, lakini ndani yake inakupa kufanikiwa. Mungu hatakufanikisha kwa sababu ya wewe, atakufanikisha kwa sababu ya yeye. Sasa hicho kitu shetani hataki, atapambana na wewe Kila wakati ili kukuvuruga. Ndio maana ukisoma sasa katika kitabu cha Zaburi ya 32 mstari wa 8 na wa 9, Biblia inaonyesha jambo jingine, sema hivi: nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Afu mstari wa 9 naweka angalizo, tahadhari, nasema msiwe kama farasi wala nyumbu walio hawana akili, kwa matandiko ya lijamu na hatamu sharti kuwazuia hao au hawatawakaribia. Katika Zaburi ya kwanza nasema heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezao, anaitafakari usiku na mchana. Alafu nasema hivi, hakusimama hakuketi barazani pa wenye mizaha. Hapo nasema hivi mstari wa 9, msiwe kama farasi walio hawana akili. Kwa nini? Kuna aina fulani ya watu ndani yao wamejaa mizaha ambayo inalenga uitafakari hiyo, na ndani yake haina manufaa yoyote zaidi ya kukupotezea muda wa kutafakari. Watu wengi hawana muda wa kusikiliza au kutafakari neno la Mungu au mafundisho ya neno la Mungu, ila wako wana muda wa kusikiliza na kutafakari na kupiga umbea na kadhalika. Hawajui kama wanacheleweshwa, hawajui kama wananyimwa kupokea uweza. Ndio maana watu wengi wenye tantarira nyingi, maneno mengi yasiyo na maana, watu wengi wenye kulalamika, si watu wenye kuomba. Mara nyingi watu wengi wanaoomba maombi haya si wengi, hawana wingi wa maneno yasiyo na maana. Ndani yao upako, nguvu za Mungu zimewafunika, zinadai la kuona ukamilifu katika kila hatua. Na kama kuna kitu kinalenga kukamata nafsi ili kuvuruga utimilifu, unaweka kengele nyekundu huko ndani nagonga kwamba kuna kitu hakiko sawa, kishughulikie kabla hakijavuruga huko ndani, ili usije ukapoteza kile kilichowekwa ulichokianzisha, ukawa umefanya kazi bure. Kwa sababu ya maombi, na kuhakikishia si maombi ya kawaida, pia ni maombi yenye gharama. Ko inakuwa ni vibaya sana. Ushalipa gharama zako kwa ajili ya jambo fulani, umeanza, umejenga msingi, halafu ghafla unaanza unaacha jambo hilo katikati, inakuwa haijakaa sawa. Unaweka Mungu atakulinda na kutunza kuliko unavyofikiri. Saa nyingine unaweza ukashangaa umebanwa, wenzako wanaenda huku na kule kwa ajili ya mambo fulani, ndani yako unabanwa kwa ajili ya jambo fulani ambalo ndani yake Mungu anataka kulishughulikia. Ndio maana utumishi wa jinsi hii ni utumishi ambao unakufanya unatengwa kwa ajili ya jambo hilo, unafichwa kwa ajili ya jambo hilo. Ndio maana unaweza ukatazama kwa mfano pia utimilifu wa Ayubu ulimsumbua sana shetani. Ukitizama kwenye la Ayubu sura ya kwanza, Biblia inasema palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Sijui unapata hizo sentence. Unavyoambiwa alikuwa mkamilifu, usije ukafikiri kwa jinsi ya kibinadamu ungesema mtafute juu ya upungufu hakuwa nao, no. Ila kuna neema ya Mungu inayokuwa juu ya mtu yeyote ambaye yuko tayari kusimamia kusudi la Mungu, anahesabiwa haki. Kama ulikuwa pamoja na mimi kutoka mwanzo, unaweza ukaelewa vizuri.
Katika vipindi vilivyopita niliweza kuzungumzia zaidi hili jambo. Ukamilifu si ule wa kibinadamu, ni ukamilifu unayedai utimilifu wa kusudi la Mungu. Lengo, mapenzi ya Mungu yatimizwa hadi kusudi la Mungu lipate kuwa dhahiri. Nini kinatokea? Huu ukamilifu unakuwa ndani yake una uelekevu wa kumwelekea Mungu ili usiasi. Una ndani yake kuna neema. Neema Mungu kazi yake ni kututenga na ubaya na mabaya, kuboresha maisha yetu kila inapoitwa leo yawe bora kuliko jana. Ndio watu wengi wanavoro, mwingine anaweza kusema aise, mimi sistahili, mimi sio mtu mzuri kabisa kwa kweli, katika kwa hiyo siwezi kuomba na nini. Na watu wengi huwa ndani yao wana hali za kujihukumu ndani kiasi ambacho wanakosa ujasiri wa kuomba. Kama unakosa ujasiri, omba toba. Ukiomba toba kwa Mungu, omba kwa imani na ujisamee pia kama kuna jambo naona kabisa ulikosa. Lakini Biblia inasemaje? Inatuhimiza kwamba kama tumekosea turudi kwa Mungu na yeye atatusamehe kabisa. Omba toba kwa Mungu, kaa kwenye nafasi yako, usisikilize uongo wa shetani anaokuonyesha makosa yako ya juzi ya lini. Kaa kwenye toba, omba toba, tengeneza maisha yako, usikosee tena. Tegemea neema ya Mungu ikukuze, songa mbele. Usitizame hayo, usitizame watu wanao kuonyesha juu ya makosa yako. Shetani kazi yake ni kuonyesha bango la kosa kwamba lo, ulikosea hivi jana, angalia wewe ulikuwa mlevi sana, ulikuwa mzinzi sana, wewe ulikuwa hivi, ulikuwa vile. Kwa kweli na wewe ndo unaweza ukafanya jambo na unaweza ukawa mtumishi. No, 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 no. Usitizame hayo, mtazame Kristo. Nenda kwa Mungu, jikabidhi kwa Kristo, atakunoa, atakusafisha uwe safi, atakuhifadhi kwa ajili ya kazi yake, atazidi kukutakasa siku kwa siku na kukukamilisha. Oria pakando robo sakayanda rabakora basiki rika panda rabobosheke tererebosa mayenta pandira rika panda rabokosa pakayamano orika para babashiki taya mataya makapaya yete kapanda rababasiki vivimano. O Mungu, katika jina la Yesu, naomba mtu aliyekata tamaa, aliyekaa chini, kwa sababu kila kiinuka anaanguka tena, anaomba toba mbele zako, anaanguka tena, anasema Mungu, mimi sistahili. Mungu, sikia sauti yake anayosema stahili. Kwa kweli hayuko anayestahili. Hata hao ambao wanadhania wanastahili hawastahili, ila ni neema ya Mungu tu umpe kuona kwamba hatustahili, ila ni neema yako tu kwa njia ya imani, na umpe kusimama tena, aweze kusimama katika zamu yake. Uongo wa shetani usivuruge utulivu ndani yake, katika jina Yesu. Mshike mkono, mwinue tena alivyokwama, alivyokosea juzi, umpe neema kujisamehe, umpe hatua moja zaidi, asonge mbele maradufu kwa ajili ya kazi yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Jesus. Ora mashaka rika panda rabobosheterebosa. Jesus. Ni watu wengi sana wamebanwa, wamebanwa. Na mara pia tukitizama tutarudi Ayubu, tutizame kitabu cha Zaburi ya 100, Zaburi ya 119 mstari wa 139. Biblia inasema hivi: juhudi yangu imeniangamiza, maana watesi wangu wameyasahau maneno yako. Juhudi yangu imeniangamiza, maana watesi wangu wameyasahau maneno yako. Juhudi yangu nini?
Ule mwito wako katika Kristo Yesu unaibua uadui na shetani na watu wanaomtumikia shetani, yaani wale watu ambao wamemwasi Mungu na ambao shetani amepandikiza roho zake, ghafla wanaibua vita na wewe kwako ili kukuvuruga ukose utulivu, ukose utulivu ili usikae kwenye ukamilifu wako. Ndio maana shetani alivyogundua Ayubu haingiliki kwa sababu ya ukamilifu, aliyosema umemzingira, umemlinda, akaamua aende kumchongea kwa Mungu huko huko. Alivyogundua kwa jinsi ya huko nje hapati pa kuingia. Habari njema ni nini? Ukilinda na nguvu za Mungu zikikuzingira, shetani hakuwezi. Labda Mungu mwenyewe aruhusu kwa sababu yake, aruhusu kwa sababu yake. Yaani iwe ni mpango wa Mungu kumruhusu shetani akuguse. Ndio maana nasema hivi, tukisoma kwenye hii Ayubu, tukiendelea mstari wa pili, Biblia inasemaje? Inasema, kisha walizaliwa kwake wana 7 na binti watatu. Mali yake nayo yalikuwa ni kondoo 7,000 na ngamia 3,000 na jozi za ng'ombe 500 na punda wake 500 na watu wa nyumbani wengi sana. Basi hivi mtu huyu alikuwa ni mkuu sana kuliko watu wote wa upande wa mashariki. Kitu gani Mungu anataka kutuonyesha? Kama ulikuwa pamoja na mimi katika ile Zaburi, Biblia inasema hivi, anayetafakari na kukaa barazani pa Mungu atafanikiwa kila alitendalo. Kwa hiyo unaweza ukaelewa upande wa Ayubu katika mfano huu, lakini unaweza ukaelewa kilichofanya afanikiwe ni kitu gani. Haikuwa kwa ajili yake, bali ilikuwa kwa ajili ya Mungu. Na Mungu alikuwa amemtukuza Ayubu si kwa ajili yake, bali kwa ajili yake yeye mwenyewe Mungu. Na vitu vilikuwa vya Mungu na vipo kwa ajili ya Mungu. Na ndio maana ukikosa huu mtazamo, vitu vikiondoka vinatosha kabisa kukuvuruga usiweze kuwa na nguvu za kuomba, usiweze kuwa na nguvu za kumtafakari Mungu. Ndio maana Ayubu alisema, Bwana ametwaa, Bwana alitwaa na Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe. Hili neno si neno la mtu ambaye ndani yake hajawa na uelewa mkubwa wa Mungu. Kwa nini? Katikati ya jambo, licha kwamba shetani alitumika kufanya hivyo, ila hakumwona shetani kwa sababu aliamini anayeweza kumgusa maisha yake ni Mungu peke yake. Kama Mungu hajaruhusu jambo hilo, shetani hawezi kugusa, hawezi, hawezi kabisa. Utagundua imani yake ilikuwa hivyo, na ndivyo ilivyokuwa kweli. Ukitaka kuamini hiyo, utagundua baada ya hapo mambo haya ya Mungu, baada ya hayo alikuja akamtukuza maradufu zaidi ya hii ya kwanza. Lakini utagundua huyu alikuwa kuhani mzuri sana wa familia yake. Utagundua familia yake, watoto wake walivyokuwa wanakutana kufanya karamu, alikuwa anatoa sadaka na kuomba toba kwa Mungu kama kuna hatia yote, ili kusiweze. Kwa hiyo alikuwa anatafuta nini? Ukamilifu wa kusudi la Mungu kwake, kwa uzao wake na kwa mazingira yake. Ndio maana alikuwa anafanikiwa. Ndio maana kuombea, kukaa kwenye nafasi yako na kuombea watu wako na kujiombea na kuombea mazingira yanafanya ufanikiwe wewe na kesho yako na mazingira yako. Kwa nini? Kwa sababu yanawindwa sana ili yaweze kutumika kukuangusha, kukukwamisha, kukutoa kwenye ule ukamilifu. Kwa hiyo tukiyazingatia haya, tutauona mkono wa Mungu na tutaweza kutunza nguvu za Mungu za maombi na kutunza juu ya vile ambavyo inatakiwa tuvishughulikie. Mungu akubariki na uwe na wakati mwema.
Tukutane katika sehemu itakayofuata. Mungu aendelee kukutunza na Mungu akubariki. Amen.
Tumekubalika na Mungu, tuna nguvu za kifalme, ametuchora kweli moyoni mwake, tu uzao wa agano. Tumekubalika na Mungu, tuna nguvu za kifalme, ametuchora kweli moyoni mwake, tu uzao wa agano.
Tu uzao mteule, kuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu. Nimemuona Mungu amewaleta kutoka Misri, wana nguvu kama za nyati, watawavunja adui mifupa vipande vipande, watawachoma adui kwa mishale. Yeye kawabariki, nani awalaani? Mungu kawabariki, nani wa kuwapinga? Wana nguvu, Mungu kawapa, wanaweza, Bwana kawapa. Oh,
Wana utisho,
Bwana kawapa. Oh. Hatuwezi tishwa kwa maneno yao, nguvu zetu zipo kwa Bwana. Tulipona kwa Farao tukiwa ugenini, hatukufa kwa njaa tukiwa tuna kitu, tulinusurika vita kiwa tuna silaha, tulipona magonjwa tukiwa tuna dawa, tulipona mawifi ndoa zikiwa tete, tuliweza maisha tukiwa tuna hela, tulishinda upweke tukiwa tumeachwa, tuliponyoka kesi bila ya mtetezi.
Mungu alikuwepo, hatukuwa peke yetu, waliotuonea hilo hawakujua.
Katutoa Misri, tuna nguvu kama za nyati, kuvunja vipande. Katutoa Misri, tuna nguvu kama za nyati, kuvunja vipande. Ya. Tumekubalika na Mungu, tuna nguvu za kifalme, ametuchora moyoni tuzao wa agano, tumekubalika na Mungu na nguvu za kifalme, ametuchora kweli moyo tuzao wa agano, usiyelala, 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 usiyelala.
Wakitupwa jangwani, wateseke wafe, uligeuza bustani. Tulikula mtama kwa maji, tukanawiri kuliko wao, hatukupambwa kama wao, tukapendeza zaidi yao. Walitubadilisha majina, hawakubadili hatima. Walipotutupa shimoni, tukaibukia ikulu. Kule walikotusukumia ndiko Mungu hupumzikia. Walizani wanatukimbiza, kumbe wanatusindikiza. Bwana wangu Yesu, Yesu, mshindi, mwamba, wewe jiwe langu, ngome, mwamba, Bwana wangu, jiwe langu, mwaminifu, haki, ngome, nguzo, jina lako Yesu, haki, mwaminifu,